Mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo ya Afrika WiLDAF, Dr. Judith Odunga ameshauri jamii kuchukua hatua stahiki katika kupinga vitendo vya unyanyasaji dhidi ya watoto ili wapate elimu stahiki na salama. Akizungumza mbele ya wajumbe kutoka makundi mbalimbali yanayopigania haki za watoto pamoja na waandishi wa habari, Dr. Odunga amezitaja haki za watoto ni pamoja na kupata elimu katika mazingira bora ikiwemo ya miundombinu ya madarasa, mabweni pamoja na fursa ya kutoa maoni kuhusu changamoto zinazowakabili. Taarifa zaidi na Aaron Mrikaria.
Matukio ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto vinazidi kuripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini, huku kukiwa na uelewa mdogo wa jamii juu ya haki za watoto katika baadhi ya familia. Mila na desturi zilizopitwa na wakati pia ni mojawapo ya changamoto zinazokwamisha juhudi za kulinda haki za watoto. Akizungumza mbele ya wadau wanaopinga vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto, mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo ya Afrika WiLDAF, Dr. Judith Odunga ameshauri jamii kuchukua hatua stahili katika kupinga vitendo vya unyanyasaji dhidi ya watoto.
Utafiti uliofanywa na Chuo cha Tiba cha Muhimbili kwa kushirikiana na shirika la wanawake katika sheria na maendeleo ya Afrika WiLDAF umetambua hatari zinazochangia ukatili wa kijinsia ikiwa ni pamoja na wazazi kutowajali watoto na kutoa adhabu kali kwao na hivyo kuwafanya watoto kuwa na hofu. Wakati mwingine watoto hufanyiwa ukatili bila wao kufahamu. Aidha, adhabu ya viboko inahusishwa kama moja ya aina ya ukatili dhidi ya watoto, na hii inaathiri sana maendeleo ya elimu ya watoto katika taifa letu.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa mapambano ya kutetea haki za watoto kutoka taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali wanasema hatua madhubuti zinahitajika kuelimisha jamii ili wahusika wathamini haki za watoto.
Tunafanya kazi ya kuhakikisha tunapinga ukatili wa kijinsia hasa ukeketaji ambao kipindi cha mwezi wa 12 ndio unafanyika. Kwa hiyo tumezindua pia na filamu inayohusu simulizi halisi ya Gati Nairobi. Ni filamu fupi inayohusu mambo ya ukeketaji. Tunaionyesha kuanzia tarehe 24 mpaka 29. Tutakuwa tunaionyesha masokoni, mashuleni na sehemu mbalimbali. Vile vile tutakuwa tuna mijadala mbalimbali na jamii na wadau wote muhimu wanaohusu mambo ya ukeketaji.
Kwa hiyo wale paralegals wanatusaidia kwenye level ya chini, kwenye level ya kata na level ya mitaa kuona namna gani wanaweza kuwasaidia wale watoto, lakini pia kuwaelekeza wanapopata tatizo waende sehemu gani. Kwa mfano, waende kwenye dawati la jinsia la polisi au waende ofisi za ustawi wa jamii, na asasi nyingi ambazo ziko hapa zina vituo vya kutoa msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto.
Tunashirikiana na wadau mbalimbali na polisi nao tu. Mfano kama sisi polisi, kipindi hiki cha 16 days, siku 16 hizi za kupinga ukatili, shughuli mojawapo ambayo tutakayoifanya ni kwenda kwenye kituo cha watoto yatima, watoto waliokinzana na sheria, hawa watoto ambao wanatenda makosa. Kwa sababu gani tumeamua kuchagua hicho kituo? Kwa sababu hata ukija ukiangalia hawa watoto kwa nini wameweza kupelekea mpaka wakaanza kutenda makosa, ukija ukiangalia huko nyuma historia yao utakuta ni sisi wazazi ndio tumechangia. Kwa hiyo ni lazima twende tukatoe elimu pale, haya mambo yasiweze kujirudia.
Wadau hawa wamepaza sauti na kuiomba serikali itoe mwongozo na sera itakayoondoa adhabu ya viboko mashuleni. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mrikaria, TBC.